Kuna waimbaji wengi ambao huwaga washiriki matamasha, lakini na wengine waga wakishiriki wanaondoka. Stori yangu iko pale pale. Kuna watu walijibu mwanzo, kila mtu alijibu, lakini leo niko na Jema. Atajitambulisha kwa jina lake, alafu atatujibia ile sentensi. Mtumishi wa Mungu, kwa majina yako naitwa nani?
Kwa majina yangu naitwa Jema Mwakuga, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili kutokea Tunduma Town Center, Songwe, Tanzania.
Amina. Tumekuwa na nilikuwa na swali moja ambalo nilikuwa nalo toka mwanzo na baadhi ya watu wamejibu, kila mtu na vile ambavyo ameelewa. Wewe unaelewa nini kuhusu tamasha?
Tamasha ni changizo. Changizo juu ya huduma, naamini kutoa ni moyo na sio utajiri. Na kama kutoa ni moyo kwa kumbe sio lazima, huwezi kumlazimisha mtu ahudhurie kwenye tamasha ama achangie tamasha lako, sio lazima, kwa sababu ni utumishi kulingana na mtu vile anavyomjua Mungu.
Sio lazima. Yule mwimbaji ambaye ashiriki kwa wengine ni sahihi, yuko sahihi kwa wewe?
Yuko sahihi, yuko sahihi kwa sababu huwezi kumlazimisha mtu, kwa sababu kutoa ni moyo. Huyo mtu inafuatana anajuaje kuhusu habari ya utoaji, sio lazima.
Kwa hiyo yuko sahihi. Yani sasa je, naye akiweka tamasha lake na kweli
Itafuatana sana wewe hapo sasa ambaye umealikwa.
ambao wewe ulikuwa ushiriki kwa wengine kama sio lazima.
Unamjua Mungu namna gani? Unamtolea Mungu au unamtolea kama kwa kuwa unafanya kama kulipiza kwa kuwa alikuja kwako basi na wewe uende?
Ndio. Lakini
Tunarudi pale pale, kutoa ni moyo sio utajiri.
sawa.
Yeah.
Na kwa mtumishi wa Mungu huyo hapa ambaye anafanya tamasha lake siku ya leo, ambaye tumekuwepo hapa na tumekusanyika waimbaji wa nyimbo za Injili, wote tunaweza tukamzungumziaje? Yeye waga anashiriki wewe kadri siku ambayo umemfahamu.
Emmanuel Sinyangwe ni mtumishi wa Mungu ambaye anamtumikia Mungu kwa njia ya nyimbo za Injili na ni mtu ambaye anashirikiana na kila mmoja. Asilimia kubwa anashiriki kwenye matukio mbalimbali na ni mtoaji, tuseme ana moyo wa utoaji.
Wewe ukiwa kama mwimbaji mkubwa wa nyimbo za Injili, imetokea siku moja umefanya tamasha lako, umewaandaa wale wageni rasmi wakagoma kufika kwenye eneo lako au kwenye tamasha lako,
Kwanza inafuatana na mimi, yani naandaa tamasha ili iweje. Kama matarajio yangu ni kupata pesa, nitajisikia vibaya, lakini kama matarajio ya tamasha langu ni kuiweka wakfu albamu yangu kwa Mungu, nitajisikia vizuri tu, kwa sababu mimi mradi siku imefika, albamu yangu ikaombewa, basi.
lakini kuna wengine mpaka wanazila wanapofikia kwenye hiyo hali.
Mtu anayezila jua hana Mungu, hamjui Mungu vizuri, kwa sababu unazilaje? Mtu ndo aliyekuita. Umeitwa na Mungu, umeitwa na mtu. Kama umeitwa na Mungu utazila, kama umeitwa na binadamu utazila, lakini ukiitwa na Mungu lazima usonge mbele. Ujue kama ni moja ya changamoto ndogo sana kwenye huduma. Kama alialikwa, aliombwa kuwa awe mgeni rasmi, alafu siku ikafika hajatokea, siwezi kumlaumu bro, siwezi kumlaumu kwa sababu sisi tuko duniani, tuna changamoto nyingi.
Na akakubali mwisho wa ndio.
Huwezi ukajua amepatwa na changamoto gani.
Lakini siku inafika ndio siku ya tukio na anatoa sababu wakati ndio siku yenyewe.
Ndiyo, siwezi nikamlaumu. Ndo tunarudi pale pale, lengo ni nini la tamasha? Lengo lako upate pesa ama lengo lako uweke wakfu albamu yako ili injili izidi kusonga mbele? Kama lengo lako upate pesa afu huyo mtu hajafika ili ufanikishe hilo jambo lako la kupata pesa, hajafika, lazima utamlaumu huyo mtu. Lakini kama lengo lako ni kuiweka wakfu albamu yako kwa Mungu ili nyimbo hizo ziwafikie watu mbalimbali ulimwenguni, tumshukuru Mungu.
Kwa hiyo anakuwa yuko sahihi, si ndivyo?
Siwezi nikasema yuko sahihi ama hayuko sahihi, ile tupo duniani, changamoto ni nyingi. Kwa hiyo siwezi nikamlaumu huyo mgeni rasmi kwa kutokufika, kwa sababu huenda amepata shida, kapata changamoto za ghafla njiani huko, hivyo siwezi nikamlaumu.
Sawa. Mtumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Unajisikiaje?
Mimi najisikia vizuri,
Na mimi uko vizuri kabisa.
safi kabisa, kuanzia mwili, kiafya na kiuchumi pia niko fresh.
Bwana, mimi nakukubali sana.
Naam, naam.
Katika watu ambao nafuatilia kazi zako moja baada ya nyingine ni wewe.
Naam, asante sana mtumishi wa Mungu Vyakuziwa. Na mimi mwenyewe napenda, unajua media yako ya Vyakuziwa sasa hivi imetanuka.
Nashukuru.
Watu wa Afrika Mashariki wananiulizia nani amekufanyia nani interview, namwambia ni mtumishi mmoja anaitwa Vyakuziwa, mtoto kutoka Sumbawanga.
Na amina.
Naam.
Lakini nataka tuongelee swala la wachungaji.
Naam.
Tuwatete wachungaji, ingawa wanasema sio vizuri kuwateta, lakini leo tunataka tuwatete.
Wachungaji wanasema usimnyoshee kidole masia ya Mungu.
Kuna wachungaji baadhi wamekuwa na matabaka fulani hivi, wanawajaji sana waimbaji, na inapofika mahali unatamani kwenda kuimba, unakutana na mchungaji anaanza kuongea, anasema kwamba siku hizi waimbaji bwana, akikuta hadi msibani anataka kuimba.
Ndio. Ndio.
Wewe binafsi wewe unajisikiaje?
Mimi kitu ambacho naweza nikakiongea mtumishi wa Mungu Vyakuziwa, wachungaji ndio wametutengenezea sisi waimbaji kuonekana kana kwamba tuna kasoro na tuna madhaifu, lakini chanzo kikubwa ni wachungaji. Kwa nini nasema wachungaji?
Wachungaji wanasisitiza sana upendo, lakini ndani yao kiuhalisia, ukiwatazama wachungaji wengi upendo haupo. Yaani hakuna upendo baina ya watumishi na watumishi, mchungaji na mwimbaji. Wamekuwa muda mwingine wakituita wanatuchukulia kawaida. Tumekuwa tukiambulia sana vipondo kuliko fadhila. Sisi waimbaji tumekuwa hata watu kutoka Tunduma tunajitoa sana, tukisikia hapa kuna mtumishi wa Mungu ameweka mkutano, tukiitwa tunaenda, lakini wachungaji wamekuwa kidogo wakitusema vibaya. Ndio.
Lakini kuna sehemu nilisikia sikia uliitwa, lakini ulipofika pale uliumizwa sana. Nini ambacho kilifanyika mpaka ukaumizwa wakati umeitwa kwenye ule mkutano uliotokea pale kijijini?
Niliitwa, tulikuwa Isanga, tulikuwa watumishi kama watatu, mimi Christopher Simwinga, mimi tulikuwepo na fulani kule, lakini pia tulikuwepo na mtumishi wa Mungu Noah Mwakatoga. Tuliitwa tukafanya mkutano siku tatu, kuanzia Ijumaa, Jumamosi na Jumapili. Cha ajabu, ndani ya siku zote hizo tulipewa shilingi 15,000 kwa maana ya 5,000. Maana yake tulipewa tu nauli ya kutoka Isanga mpaka Tunduma.
Mpaka Tunduma.
Hakuangalia maradhi yetu, hakuangalia familia zetu, hakuangalia hela zetu za vocha. Sasa kiuhalisia mimi binafsi niliumia sana.
Kuna mchungaji mmoja nilikuwa namsikia kwenye media, sawa, anaongelea neno moja, tuko kwenye mantiki hiyo hiyo, anaongelea kwamba yani tunataka tuwafute wale wainjilisti wanaosema kwamba kunataka fedha, yani mtu tunapomwalika anasema nitumie nauli au nataka nipande ndege.
Ndio.
Wanataka wafute watu wajitoe kama mwanzo, na wewe kama mwimbaji ulienda huko itakuwa ujitoe kama mwanzo. Wewe unaonaje hilo?
Kama nilivyosema mwanzoni, waliosababisha haya yote ni wachungaji. Nishawahi kusikia ushuhuda mmoja kutoka kwa marehemu baba yetu Ephraim Mwansasu, ashawahi kualikwa Kenya. Alipoalikwa Kenya, aliitwa kama mtumishi, akaenda tu kawaida kawaida, lakini alirudishwa Matenga, kitu ambacho ilikuwa sio vizuri. Kwa wachungaji ndio waliotufikisha hapa. Unakuta mchungaji ananiita mimi, kwa mfano kama nilivyokutolea mfano, nienda Isanga, ananipa 5,000 nauli. Kwanza imefika mahali waimbaji tumebumburuka. Tumebumburuka, tumeona sasa hivi tukiitwa ni bora tuwaambie kabisa bwana, utaratibu wangu ni 1 2 3. Kwa hiyo waliosababisha ni wachungaji, sio waimbaji.
Unaambia nini wachungaji wanaofanya? Lakini sio wote, mimi naamini sio wote, wengine wanasupport, wanafanya vizuri na wanashika sana waimbaji.
Ndio.
Wewe unaambia nini wachungaji ambao hawashiki?
Mimi nasema tu wachungaji, kuna ile amri ya upendo. Upendo utawale kwenye mioyo yao. Unajua tukipendana ama wachungaji wakawa na upendo, kwa vyovyote hawezi kutufanyia ukatili wa aina yoyote. Mchungaji anayefanya ukatili ndani yake hana upendo. Kwa sababu ukipewa 5,000 na sehemu hiyo umeitwa siku tatu, huo ni ukatili, maanake ndani yake huyo mchungaji hana upendo.
Kwa mchungaji anatakiwa atoe fedha.
Inatakiwa atoe fedha kulingana na karama ya mtu. Yaani mwenye heshima mpe heshima yake. Hata Biblia inasema hivi, anayestahili heshima apewe heshima yake.
Amina.
Amen.
Lakini hapo hapo tunarudi sasa kwa waimbaji. Kuna waimbaji wameanza kufanya vituko mpaka vya ajabu kwenye hasa kwenye anapokuwa amealikwa, unakuta anaanza kusema kwamba naomba labda nipate sehemu ya kulala pazuri, tena kuliko vile ambavyo anaishi maisha yake halisi. Wewe mwimbaji inakuwaje?
Mimi na hilo ni wakanye waimbaji wenzangu, hicho sio kitu, ni kitu ambacho Mungu hapendi. Biblia inasema nimewapa bure, toeni bure. Kwa hiyo kuna wakati tukiitwa, haina maana kwamba ndio tuidharau huduma yetu. Yaani kuna wakati sio mpaka tupande ndege, kama kuna uwezekano wa kufika kwa gari, basi hakuna shida, tupande gari
Kuna neno hapo hapo umesema tumepewa bure, lakini hapo hapo ulisema kwamba mimi huwezi kuniita siku tatu siku nne hapo usinipe chochote.
tutoe bure. Maana ya kutoa bure ni hivi, yaani mpaka unaniita mimi nakuja, nimeamua kutoa muda wangu kuja, lakini kumbuka mtumishi, kuna gharama tunatumia zile za video, sawa, audio, umeona matangazo, mpaka mimi unanifahamu Christopher Simwinga, kuna gharama fulani nimeitumia. Kwa hiyo ile ninachokifanya mimi ni kurudisha tu fadhila, lakini nikisema unilipe kulingana na matangazo yangu nitakutaji hela kubwa. Ndio maana mimi ukanipa 50,000 labda mkutano wa siku mbili, ni sadaka nimetoa. Nikiamua nikupangie matumizi yangu mimi ni zaidi ya 50,000. Kwa hiyo ukinipa 50,000 ni zaidi ya 50,000. Kwa hiyo ukinipa 50,000 bado nakuwa nimetoa sawa sawa na bure.
Bwana, unamsikiliza Jabali au unaweza nikasema Simwinga, Christopher Simwinga. Tuko naye hapa tunaongea mawili matatu. Wewe unaweza ukajifunza, lakini kuna waimbaji wanakuwaga na kiburi fulani hivi. Na binafsi wewe umekutana nao.
Amen.
Yaani waimbaji kuna kuta na kiburi fulani. Kwa mfano kuna tukio moja Lilitokea, tunaangalia kwenye mitandao, siwezi kumtaja ni nani, lakini yule mtumishi alipofika pale alisumbua. Kwanza akasema mimi siwezi kulala kwenye nyumba ya mchungaji, mimi naenda kulala guest. Sawa. Alafu akataja kiwango kikubwa sana kuliko hata hadhi ya kanisa ilivyo.
Unajua nini vya kuziwa?
Ndio.
Huduma hii tunayoifanya hii ya uimbaji, kuna mtumishi mmoja alikuwa anaitwa Lucifer.
Ndio.
Nafikiri umepata habari zake, ambapo sasa hivi anajulikana kwa jina la Shetani.
Ndio.
Unajua Lucifer ndo alikuwa na kipaji cha kuimba kuliko vile malaika wote ambavyo walivyokuwa wanaimba.
Ndio.
Kwa Lucifer alivyoasi kile kitu, ndio kitu ambacho sasa waimbaji sisi tunakingania kuimba. Kwa hiyo ukiwa mwimbaji unatakiwa uwe ni mtu wa kuomba sana kwa Mungu.
Amen.
Kama usipokuwa ni mtu wa kuomba, ni rahisi sana shetani kukutaka, kwa sababu kile kipaji ni cha kwake ambacho yeye kilikuwa ni cha kwake. Kwa hawezi kufurahia hicho kitu shetani.
Amen.
Ndio maana waimbaji wengi wanapitia matukio mengi na changamoto nyingi. Ndio. Kwa hiyo ukiona mwimbaji ana kiburi, mwimbaji anajivuna, hivyo vyote ni amerithi kutoka kwa shetani, sio kwa Mungu.
Amen. Bwana, tuko na Simwinga ameongea mengi sana kuhusu hapo, kuhusu waimbaji, kuhusu wachungaji, nafasi ya wewe kufanya tamasha lako au kongamano lolote. Wasema hatuna muda, labda tafuta siku za katikati, sisi mambo yetu yamebana. Hao wachungaji unaweka kwenye eneo gani?
Tena nawakemea kwa jina la Yesu Kristo, hiyo tabia waiache. Kama wananisikia wachungaji wenye tabia kama hizo, kwa sababu ndani ya kanisa tunategemeana. Mimi kama mwimbaji ni huduma. Yaani mimi nikiwa kanisani kwetu hivi au nilikuwa kwenye kanisa lolote sehemu nimetembelea pale, pamoja na kwamba nimekwenda kujifunza, lakini pia nimeenda kama mhudumu. Sasa wewe mchungaji ambaye ni baba yangu mimi, labda mimi nina tukio nifanye, kwa sababu matamasha haya sisi waimbaji ndio Wanakuwa wanakosea sana, kwa sababu haya matamasha sisi siku hizi CD hatuuzi mtumishi, flash hatuuzi, hatuna show kama kina Diamond.
Unaambiwa nafasi hamna.
Show zetu sisi ni kuweka matamasha, alafu unakuta kipingamizi ni mchungaji wako.
Mchungaji wako
Kabisa hii swala nalikemea. Kama kuna mchungaji alifai kabisa, kama kuna mtumishi wako unamwamini, unampa madhabahu Jumapili anahudumu, siku akiomba tamasha.
kwa halifai kabisa.
Uzuri kwa utakuta mwimbaji kwa miaka 3 au 5 anafanya tamasha mara moja.
Na
Unamkataliaje mtu anamneo anaanza kumpangia siku ambazo sio hazifai?
Amina. Na hapo hapo nataka niongezee hapo hapo, na hata akikukubalia mwingine akikubali, lakini siku ya tukio hashiriki kabisa, na hata kama akishiriki atashiriki yeye, kanisa lake lote hawapo.
Huo ni wivu.
Huo ni wivu.
Huo ni wivu. Kuna wachungaji wana wivu mbaya, hawapendi mafanikio ya wengine. Kwa hiyo ukiona mchungaji hatamani kushiriki tukio la mwimbaji, amejaa roho ya masimango na wivu ndani yake.
Bwana, hii ni message sent kutoka kwa Christopher Simwinga, naamini umemsikiliza. Weka comment, lakini mwimbaji wa nyimbo za Injili hana longolongo, lakini watu wanatamani wakualike, hasa Tunduma wanakufuatilia, lakini na mikoa pia.
Mimi napatikana kwenye mitandao yote ya kijamii, Instagram, Facebook, TikTok, YouTube, lakini napatikana pia kwa namba ya Voda 07 575 189 13. Ndio. Kwa hiyo napatikana kwa jina la Christopher Simwinga kwenye mitandao yote ya kijamii.
Mimi naitwa Herisafi Sospeter Chacha.
Ni mwenyeji wa hapa au ni mkazi au ni mgeni?
Mimi ni mchungaji
Kumbe ni mchungaji wa hapa hapa.
wa hapa hapa.
Bwana, nimekutana baba moja kwa moja, moja kwa moja niko naye hapa. Vipi baba, unajisikiaje pale ambapo waimbaji wanafanya matamasha hasa kwenye kanisa lako?
Waimbaji wanapofanya matamasha, hilo inapendeza sana kwa sababu ni sehemu ya kumtumikia Mungu, na ni vyema tunapomtumikia Mungu ni jambo zuri sana kwa sababu hususan vijana, Biblia inazungumza vijana nguvu, ni nguvu ya kanisa, kwa sababu maandiko ukisoma katika kitabu cha Yohana anasema vijana wamepewa nguvu nao wana uwezo wa kumshinda Ibilisi, na wanaofanya matamasha hasa hasa ni vijana, ndio hao waliopewa mamlaka na Mungu ya kumshinda yule mwovu, na wafanye tu kwa sababu ni sehemu ya utumishi.
Amina. Ndio.
Mimi napatikana kanisani na kanisa lenyewe liko jirani hapa hapa.
Ndio.
Kutoka hapa ni kama mita 3 tu, mita 5 kutoka hapa kwenda kanisani.
Ndio.
Kanisa lenyewe ndio hili hapa, jirani tu hapo, na hapo tunaruhusu waimbaji.
Liko hapo mbele. Amina. Kuna wachungaji wameonekana sasa, mwimbaji anapotamani kufanya tamasha kanisani kwake, unakuta anasema ratiba zetu zinabana. Waga kitu gani, kwa nini kinafanyika kwamba mwimbaji anakuwa hana thamani? Yani anapokuwa anatamani kufanya jambo lake, unaambiwa kila tarehe, kila Jumapili zimepangana, labda ufanye Jumamosi. Je, ni halali kufanya kitu kama hicho?
Utaratibu ni mzuri, utaratibu na kila kanisa ina utaratibu wake.
Ndio, ndio,
Kwa hiyo wanaweza kawa Jumamosi ndio nafasi zake, hata yeye mwenyewe Jumamosi, hususan Jumapili wachungaji wengi wako bize sana, wako bize kwa sababu ya utendakazi ambao unaendelea na Mungu anataka kujitwalia watu.
ndio, ndio, ndio. Kwa hiyo nasadiki vile ambavyo wameweka hivyo, ni sheria iko vizuri, utaratibu.
Na ni utaratibu, ni utaratibu, ni utaratibu.
Lakini kama kwa mwimbaji anakuwa hajisikii vizuri kwamba kwa nini mimi nikae Jumamosi nisiweke Jumapili.
Jumapili ni vizuri, lakini utaratibu wa mchungaji utategemeana, kwa sababu mchungaji mwingine muda wake mzuri ni siku nyingine, lakini mchungaji mwingine Jumapili ni siku ambayo imeweka special, ratiba zake zisiingiliwe.
Ndio. Amina.
Kwa mawasiliano yangu mimi ni 07 66 64 83 01.
Amina. Ni mchungaji anapatikana Songwe. Ukifika Songwe, ukifika Tunduma, mji wa Tunduma, Majengo, uliza Majengo iko sehemu gani, au unaweza nikasema karibu na soko. Soko, ukifika sokoni basi kwa chini unamkuta mchungaji kama huyu hapa, na anafanya kazi vizuri sana. Lakini kwa wewe ambao unatamani ungefanyiwa maombi na ushauri, basi unaweza ukampata kwa namba ambayo ameitaja hapo kwenye skrini unayoiona hiyo hapo namba. Basi piga simu wewe ambao umeshindwa kujua wapi mahali pa kuabudu, utafika kwa mtumishi wa Mungu hapa. Mungu akubariki sana, nikutakie maandalizi mema.
Amina, amina. Asante sana.
Amina. Amina. Twende tukaangalie nini kinachoendelea huku bwana. Kama kawaida, hii ni eneo ambalo Emmanuel Sinyangwe amekuja kufanya tamasha lake, na hapa ndipo kanisani kwake ambapo yupo. Lakini vile unavyoona watu tayari wameshafika kwenye hii eneo, na kama hivi maandalizi yako vizuri, na kama unavyoona tutakuwa live bila chenga kama unavyofuatilia. Mungu akubariki sana. Kwa majina naitwa Ibrahim Jakusi. Bwana, kwenye chaneli hii usisahau neno subscribe. Tumeshafika, tuko hapa na watu wako wamefika hapa. Kwa hiyo ambaye hujafika, hebu mshike mkono kwa chochote ambacho umejaliwa kupitia namba hiyo hapo. Namba ambayo unaiona hiyo hapo, unaweza kumsupport mwimbaji ambaye anafanya ana tamasha lake na anazindua albamu yake nzuri pendwa. Bwana, tuongee naye mawili matatu. Naamini tuko kwenye tamasha lako na nikasema ni vizuri tuongee pamoja.
Amen. Amen.
Unajisikiaje?
Na kwa kweli najisikia vizuri kama mtu mwenye tukio. Namshukuru Mungu kwa kweli na kazi yenu naipenda kwa kweli.
Kwa majina yako kabisa.
Kwa majina naitwa Mwinjilisti Emmanuel Sinyangwe. Ya, naona nimetembelewa na ya ni mwinjilisti pia, sio mwimbaji tu. Ya.
Mungu amempa vingi. Bwana, waimbaji wameshafika hapo. Unawaambia nini?
Waimbaji wamefika, ni kweli nimejisikia vizuri. Pia nimeongozana na ndugu jamaa na marafiki ya kutoka upande wa Zambia. Ya, karibu sana.
Bwana, ngoja tuwasalimie wageni ambao wamefika hapa. Mtumishi, Bwana Yesu asifiwe.
Asante, habari zako?
Amina.
Salama, habari za saizi?
Salama kabisa. Bwana, hawa sogea hapa. Hawa ni Wazambia, tutakuwa na mambo mengi. Unajisikiaje kuwepo hapa?
Hapa tunasikia vizuri, tunamshukuru Mungu kwa kuwa Mungu anafanya kazi nzuri kwa hii kanisa na kwa kuwa jamani hapa kwamba wawe wanamwimbia, wawe wanamfanikia kazi. Asante.
Mungu akubariki sana. Karibu sana.
Asante sana.
Karibu sana. Lakini niongee na mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Naamini uko vizuri. Unajisikiaje? Anajisikiaje kuwepo hapa?
Leo Fashani, how are you feeling to be here? Oh, I'm feeling so good.
Sinyangwe wakati anakuja kualika alijisikiaje?
At for him to call you, how did you feel? I was so, so excited. I was really excited.
Unamwambia nini mtu ambaye anatamani angefika hapa aje kushiriki, unamwambia nini?
What are you telling him for him to continue working for God? No, I would just urge him to continue working for God. This is good. It's indeed a noble cause, and I'm so excited. I encourage him to continue. Thank you so much.
Kwa majina yako unaitwa nani?
Mimi naitwa Benjamin Mvula.
Unapatikana wapi?
Unapatikana wapi?
Pentecostal Holiness.
Zambia.
Zambia.
Bwana, tuko na Wazambia hawa wametoka nchi jirani na tuko nao Tanzania. Mungu awabariki sana.
Asante.
Amin. Amin. Bwana, wageni kama unavyoona wanaingia. Hili ni tamasha ambalo ni ya kihistoria la mtumishi wa Mungu mwinjilisti Emmanuel Sinyangwe, naye yuko hapa. Mungu akubariki sana wewe ambaye unatamani uje ufike, ni tamasha zuri, lakini waimbaji watatumbuiza na kuimba kwa viwango vikubwa. Mungu akujaze baraka nyingi.